إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Muislam, fa inna min afdalil a'mali as-salihah al-yasirati allati tuqarribu al-muslim ila rabbih jalla wa ala adh-dhikr. Kwa hakika miongoni mwa matendo bora, matendo mema ambayo kwamba ni mepesi, matendo kama haya au tendo kama hili ambalo litamkurubisha Muislamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni jambo la dhikr, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja wale ambao kwamba wanamkumbuka yeye kwa utajo tukufu. Faqala subhanahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao kwamba wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, wakiwa wameketi, wakiwa hata wamelala katika malazi yao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na huku wakitafakari namna vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, na huku wanasema Rabbana, Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batila, hukuziumba hizi hivi hivi, hukuumba mbingu na ardhi hizi hivi hivi, faqina adhaban nar, subhanak faqina adhaban nar, umetakasika Mola wetu mlezi, basi twakuomba utuepushe na adhabu ya moto. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja katika aya nyingine ubora kumtaja yeye ni kwamba kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zinapata utulivu, nyoyo za wale wenye imani zinatulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, alladhina amanu Watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao kwamba walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na zikatulia nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, jua na kutanabahi ewe ndugu Muislam, bidhikrillah, huku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tatma'innul qulub, basi nyoyo zinakuwa zenye kutulia. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kajalia malipo ya wale ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawataja. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Washkuruli, na munishukuru, wala takfurun, wala msinikufuru. Ndugu Muislam, rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hii ni hadithul qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi namtendea mja wangu kulingana na vile anavyonifikiria. Yani Allah subhanahu wa ta'ala asema, namtendea mja wangu kulingana na namna anavyonidhania. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, nami niko pamoja na yeye wakati anaponitaja. In dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinitaja ndani ya nafsi yake, akinikumbuka ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, basi na mimi pia namtaja, namkumbuka ndani ya nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na atakaponitaja mja wangu kwenye kundi la watu, dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, basi na mimi nitamtaja katika kundi ambalo kwamba lililo bora kuliko hao mbele ya malaika. Ndugu Muislamu, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi wahdaha, na lau isingekuwepo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa hadithi hii peke yake, lakafa biha fadlan wa sharafa, basi ingelitosha kuwa na hishma na utukufu wake kwa hadithi kama hii. Ndugu Muislamu, kisha angalia hadithi ambayo kwamba ilikuwa ni ajabu kabisa, hadithi inayotaja fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila za wale ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam amesema, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, je, nisiwajulisheni jambo ambalo kwamba ni bora mkitenda katika amali zenu? Wa azkaha inda malikikum, na jambo kama hilo ukilitenda basi nyoyo zenu au mutasafishika mbele ya Mola wenu. Wa arfa'aha fi darajatikum, na jambo kama hilo ukilitenda, amali kama hiyo ukiitenda itawapandisha daraja mbele ya Mola wenu. Wa khairul lakum min infaqi dhahab wal waraq, na jambo kama hilo ukilifanya ni bora kuliko hata kutoa dhahabu na pesa. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, na jambo kama hilo ukilifanya ni bora hata kukutana maadui zenu. Fatadribu a'naqahum, wakati mnapokutana na wale maadui mkawapiga, mkawaua, mkakata shingo zao. Wayadribu a'naqakum, au wao wakawakata shingo zenu wakawaua. Jambo gani hili? Qalu, masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bala ya Rasulullah, tuambie ni jambo gani hilo? Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akasema dhikrullahi ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abu Darda, asema Abu Darda radhiyallahu anhu, likulli shay'in jala, kila kitu kina kisafishio, kila kitu kina jambo ambalo inasafisha. Kwa mfano kama nguo, Au vyombo vimechafuka, nguo zimechafuka, ukitaka kusafisha ni mpaka uchukue sabuni usafishe. Sasa Abu Darda radhiallahu anhu asema likulli shay'in jala, kila kitu kina jambo ambalo kwamba kuna kitu ambacho itakwenda kusafisha. Wa inna jalaa alqulubi, na kisafishio, jambo ambalo ukifanya kitendo kama hiko au kisafisho kama hicho ambacho ukikifanya itaweza kusafisha moyo wako. Akasema dhikrullahi azza wa jalla, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa moyo wako unahisi umetenda madhambi, umejaa madhambi, kuna maasi ambayo kama umeyafanya, basi fanya dhikrullah. Kwa kufanya dhikrullah moyo wako unakuwa ni wenye kusafishika. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema adh-dhikru lilqalbi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo, mithlu alma'i lisamak, ni kama mfano wa maji, ni kama mfano wa maji kwa samaki. Fakaifa yakunu halu samaki idha faqada alma, hasa natuliza vipi itakuwa hali ya samaki pindi atakapokosa yale maji? Ndio vile vile hata baadhi ulama yaqulun kwamba vile vile kwamba adhikr, huku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na mwanadamu wakafananisha ni kama mfano wa gari na petroli au Honda na petroli. Gari ikikosa petroli haiwezi kutembea, Honda ikakosa petroli haiwezi kutembea. Kwa hivyo ndo Sheikh rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akafananisha moyo wa mwanadamu unakwenda na unakuwa sawa kwa kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi, yoyote yule ambaye kwamba atasema subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, kwa siku mara 100, huttat khatayah, basi madhambi yake yanafutika. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama madhambi kama hayo ni mfano wa povu la bahari. Kwa hivyo Muislamu atakapokuwa atataja dhikri kama hini subhanallahi wa bihamdihi mara 100 kwa siku, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema mtu kama huyu anafutiwa madhambi yake ni kama mfano wa povu la bahari. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa al-fuqara ila an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, walikuja mafukara maskini kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, faqalu, wakamwambia dhahaba ahlu duthur min almwal ya Rasul Allah, watu wale ambao kwamba wenye mali wametutangulia ya Allah kwa kutenda amali, kwa vile wao wako na mali, basi ya Allah ametutangulia bidarajati alula, kwa daraja ya juu kabisa. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile sisi tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama vile tunavyofunga, wayatasaddaqun, na hata vile vile wanatoa sadaka, lakini sisi hatuna cha kutoa. Basi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema ala uhadithukum biamrin, je, nisiwajulishe jambo ambalo kwamba in akhadhtum bihi, mtakapolitekeleza jambo kama hilo, adraktum man sabaqakum, mtakuwa sawa sawa na wale ambao kwamba wako na mali. Walam yudrikum ahadun ba'dakum, na wala hakuna mwingine yote ambaye kwamba atakayekuwa sawa sawa na nyinyi. Wa kuntum khaira min ummatin baina dhahrain, na nyinyi mtakuwa ni umma bora basi katika huu mgongo wa ardhi, illa man amila mithlahu, isipokuwa yule ambaye kwamba atatenda kama mfano kama nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tusabbihuna, basi mtakuwa mnamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, watahmaduna, na mtakuwa mnamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, watukabbiruna, na mtakuwa mnaleta takbir khalfa kulli salatin, katika kila baada ya swala 33, katika kila baada ya swala mara 33. Yani Muislamu atakapoleta alhamdulillah mara 33, alhamdulillah Allahu akbar mara 33, subhanallah mara 33, basi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema kwamba huyu mtu kama huyu atakuwa yuko sawa sawa na wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwafadhilisha mali, wakawa ni wenye kutoa sadaka, wakawa ni wenye kutenda mambo mengine kama hayo. Ndugu Muislamu, Rawa Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, lian aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, inapendekeza zaidi kwangu mimi, ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inapendekeza sana kwangu mimi kwa yule ambaye kwamba atasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, basi mtu kama huyo atakaposema kama hivyo, atakaposema dhikri kama hizo, inakuwa ni bora kwake yeye kuliko ambacho jua inachomoza juu yake, yani kuliko vitu vyote vya duniani vinavyoonekana kwa mwanga wa jua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, inna min a'zami ma yuqarribu al-'abda ila rabbih ba'da fara'idhil ibadat, kwa hakika miongoni mwa mambo bora ambayo kwamba yanamkurubisha mja kwa Mola wake baada ya faradhi, baada ya kila ibada ya faradhi, dhikrullahi azza wa jalla, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ja'ala Allahu likulli ibadatin dhikran yatba'uha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kila ibada kuna dhikri ambayo kwamba inayofuata. Kwa sababu gani? Liyakuna alabdu daim as-silatu bi rabbih, ili huyo mja daima awe atakuwa na uhusiano mazuri baina yake yeye na Mola wake. La yanqati'u an dhikrih, wala asikate kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaghfilu an shukrih, wala huyu mja asighafilike kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza katika mambo ambayo kwamba yanafanywa baada ya kila ibada ni adhikru baada salati almafrudha, dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kila sala faradhi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, na pindi mkisha kutekeleza ibada ya swala, pindi mkisha kumaliza swala, basi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa katika hali ya kusimama, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa katika hali ya kuketi, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala hata mkiwa katika hali ya kulala. Na katika adhkar ambazo kwamba zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kila swala ni kama ile ambayo kwamba tulotaja, mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah mara 33, kwa kusema alhamdulillah mara 33, kwa kusema Allahu akbar mara 33, na adhkari zingine ambazo kwamba zilizothubutu kwa mtume, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu Muislam, na katika jambo la pili ambalo kwamba au ibada ya pili ambayo inafanywa adhkar kila baada ya hiyo ibada ni adhikru baada siyam, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada kila saum, baada ya saumu ya Ramadhan. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na mtimize hiyo hisabu, walitukmilu al-idda, na mtimize hiyo hisabu ya saumu ya Ramadhan, walitukabbiru Allah, na baada kushakutimiza mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwaongezeni, amewaongoza, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alulama, ulama wanasema hadha yadullu ala mashru'iyyati at-takbir wadh-dhikri ba'da itmami siyami Ramadhan. Aya kama hii inatuonyesha kuwa imeruhusiwa na imewekwa ni sheria baada ya kila Ramadhan kuwe kutakuwa ni yenye kuletwa takbir, watu watakuwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutimiza mwezi huu wa Ramadhan. Ndugu Muislam, na ibada ya tatu ambayo kwamba imewekwa sheria baada ya kila kufanya hiyo ibada watu wanafaa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, adh-dhikru ba'da al-hajj, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya ibada ya hija. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa idha qadaytum manasikakum, na pindi mkisha kutimiza ibada zenu, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, basi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala Kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zaidi. Wa hadha yadullu ala anna dhikra yakunu ba'da itmami manasik alhajj. Na aya kama hii inaonyesha ya kuwa kuna umuhimu na kwamba Waislamu wafaa wawe ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza ibada ya haji. Wa huwa min a'zami al-a'mali 'inda Allah, na kwa vile vile ni katika miongoni mwa amali bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasallu wasallimu ala umirtum bisalati alayhi. Qala Allah Ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وارزق توبة نصوحا لا ننتكس بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا في هذه الساعة المباركة من المقبولين ومن المتقبلة أعمالهم ومن المستجاب دعاءهم ومن المغفور ذنوبهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أهوالنا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وبارك لنا في أعمالنا وارزقنا حسن الخاتمة. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاتنا لما تحب وترضى وخذ بنواصيهم للبر والتقوى وانصرهم بالحق وانصر الحق بهم واجعلهم مفاتحا خير مغلقا شر يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.